Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, hu hali gani? Natumaini usalama ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe ni 21 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kwa wale wenzetu wa imani wa Islamiki, leo ni mfungo, ni chungu cha 19. Leo ni fungu cha 19 katika mwezi huu wa Ramadhani. Basi mezani naanza kukufungulia kurasa katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti, naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele hapa naona linaanza kwa kutujuza kwamba nauli mpya za mabasi njiani. Huo ni mchakato kuamua ndani ya siku 10 wamiliki wa mabasi waibana LATRA wakipanga matumizi ya ving'amuzi huku wakidai ni upigaji. Okay, huku nako nasemaje? Mbowe amuuma sikio Rais Samia. Mbowe amuuma sikio Rais Samia. Huku nako Bashungwa asema utendaji vigogo TARURA kupimwa. Utendaji wa vigogo kule TANURA nao kupimwa. Huku nako mjane wa Dr. Mengi naye apata ushindi tena. Huyo ni mjane wa Dr. Mengi apata ushindi tena. Huku nako kanisa kumzika padri aliyekufa kiutata. Ni huyo padri aliyekufa baada ya kukutwa amefariki nyuma ya tenki la maji. Kwa hiyo kanisa kumzika padri aliyekufa kiutata. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata gazeti lako la Mwananchi katika ukurasa wa 3. Mezani na kuta gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, naro katika kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Simba ya kwepa figisu za Wasauzi, Kaizer Chiefs yaibeba Ruanga, aandaliwa kuiua Orlando. Okay, Kaizer Chiefs yaibeba Ruanga naye adaiwa kuiua Orlando. Huku nako Manchester United ya mchefua Kani. Okay, hiyo ni Manchester United ya mchefua Kenya. Bila kusahau mechi ijayo ni Arsenal versus Manchester United. Okay, ni hao manguli kabisa wa kule jijini London. Huku nako Yanga yapewa mashine 3, yupo kiungo fundi kwa Mkapa, kazi ipo. Okay, bila kusahau leo katika EPL Alhamisi leo ni Bayern versus Southampton ambayo game itapigwa saa 3:45 usiku katika viwanja vya Telford. Okay, naam. Mezani na gazeti lako la Habari Leo, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba CCM yaagiza mchakato uchaguzi urudiwe. Okay, hiyo ni CCM yaagiza mchakato uchaguzi urudiwe. Ni wapi? Taifa na kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Huku nako dunia ya ikubali Royal Tour, wataalamu wa filamu waisifu wampa kongore Rais Samia. Okay, wampa kongore. Huku nako uzinduzi mwingine wa Los Angeles yachambuliwa. Okay, naam, ni katika Royal Tour. Naam, Dr. Mwinyi naye ataka amani siasa za kistaarabu. Taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Mezani na katika gazeti lako la Habari Leo, Habari Leo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba mwanariadha mwingine auawa kule nchini Kenya. Taifa na pia utaipata katika ukurasa wa 22. Huku nako Kim hana hofu kundi la Afcon. Okay, Rage naye aipa ujanja Simba Sports Club. Okay, napendeza. Mezani na kuta gazeti lako la Majira, Majira gazeti huru kabisa la kila siku, nalo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Mwigulu aishukuru WB misaada ya kukabili athari za corona. Okay, kunako Rais Dr. Mwinyi akunwa na wawekezaji uchumi wa blue. Okay, taarifa hiyo utaipata katika gazeti lako la Majira kwenye ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba polisi 2000 Kenya wana matatizo ya afya ya akili. Taifa hilo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Hapa inasema kwamba vigogo wanne watiwa mikononi mwa polisi. Wapi nani kina nani? Na utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Majira kuhusu au vigogo wanne watiwa mikononi mwa polisi. Huku nako Umoja Party wafichua siri picha za Magufuli. Hapa napo Waziri Bashungwa akunjua makucha. Ni yapi na amesema nini?
Ndani gazeti la Majira utapata taarifa kiundani zaidi. Majira ligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Simba yapewa mbinu kuiua Orlando. Okay, Simba yapewa mbinu kuiua Orlando. Mezani na kuta gazeti la Nipashe, Nipashe mwanga wa jamii, nayo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha kwamba padri aliyekutwa amekufa mwili wake kuzikwa hii leo. Okay, CAG naye asema fedha za mifuko hifadhi jamii hatarini, anusa hasara mabilioni kisa uwekezaji nchini. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili hiyo kuhusu ripoti za CAG, fedha za mifuko hifadhi jamii hatarini. Huku nako uvunjaji nyumba, wizi vyombo kwenye magari sasa washika kasi. Okay, naye Dr. Mwinyi haimiza kufanyika siasa za kistaarabu na amani. Inapendeza. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linatupasha kwamba tutapambana. Hicho ni kikosi Simba kinasema Simba ya mburuza kocha Orlando Kafu ala misumari ya moto ndani nje, ni wakati akipania kufanya maajabu. Sauzi ya omba nini? Tukizama ndani unaopata taarifa kiundani zaidi. Mezani na kuta gazeti la Uhuru, Uhuru ukweli daima, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Kinana CCM amesema CCM inaunga mkono juhudi na malengo ya serikali. Huku nako nasema Dogo Bashungwa asema amsimamisha mkurugenzi kule Mvomero. Uhuru kurasa zake za mbele bado inatujuza kwamba maagizo mazito uchaguzi CCM, huyo ni Chongoro aagiza kusitishwa upigaji kura na kurudiwa utoaji fomu katika maeneo ya yote yenye changamoto. Hivyo awapa makatibu wa wilaya maelezo muhimu. Vijana wahamasishwa kujitosa katika kinyang'anyiro. Okay, naam, inapendeza. Huku nako chanzo cha tajwa ajali iliyoua watu 6 Arusha. Ni watu 6 wamefariki dunia na wengine 4 kujeruhiwa baada ya gari aina ya Noah kugongana uso kwa uso na lori aina ya Scania eneo la Alikatani wilayani Monduli mkoani Arusha. Okay, kwa hiyo chanzo cha tajwa ajali iliyoua watu 6 kule Arusha. Hiyo chanzo, taarifa pia kiundani zaidi utaipata gazeti la Uhuru katika ukurasa wa pili. Huku nako mgomo wa madereva wazimwa. Okay, na ni kuhusu sakata la nauli kuweza kupandishwa. Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba Lukaku apewa mchongo Chelsea. Huyo ni kocha wa Chelsea Thomas Tuchel amesema striker wake Romelu Lukaku anapaswa kuongoza. Okay, na kundi A, kundi la Taifa Stars imepangwa kundi F na Algeria, Uganda na Nigeria. Stars itafanya kweli AFCON? Hiyo ni katika kundi hilo la Tanzania iliyoshiriki nafasi ya 130 katika viwango vya ubora wa shirikisho la soka kimataifa FIFA, ndiyo timu iliyo nafasi ya chini katika kundi hilo, wakati Algeria ina nafasi 44, Uganda nafasi ya 86 na Nigeria ipo nafasi ya 116. Okay, kuna Kururu awapa somo wanawake. Taifa pia kiundazi tutapata ukurasa wa 21. Jorginho naye huyo Italia, bila kusahau Kral ang'ala kombe la dunia. Okay, mezani na kutaka tena kuna jamvi la habari. Jamvi la habari nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Tanzania tua leo ni zamu ya Los Angeles. Uzinduzi wake utakuwa ni zaidi ya ule wa New York kutokana na watu wengi kuifahamu. Wadau wa utalii wasema wanajipanga kupokea watalii wengi zaidi mwaka huu. Pia wampongeza Rais Samia kwa kuwa na wazo la kuandaa makala itakayoitangaza Tanzania dunia nzima. Okay, kunako bunge la pitisha bajeti ya TAMISEMI kwa kishindo. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hukunako watu 6 wafariki dunia kwenye ajali kule Arusha. Okay, jamvi la habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba wadau watoa maoni kuhusu Taifa Stars ni baada ya kupangwa kundi dhidi ya Algeria, Uganda na Nigeria kufuzu AFCON. Okay, hapa tukimwona katika habari picha, huyo ni captain wa Tanzania Mbwana Ali Samatta. Huko nako Manchester United yapigwa 4 4G na Kule Anfield. Okay, pigwa 4G kule Anfield. Naam. Mezani na kutoka gazeti lako la Wamachinga kurasa zake za mbele nayo inatujuza kwamba katibu historia ya muungano kuzinduliwa Aprili 26. Kitabu cha historia ya muungano kuzinduliwa Aprili 26. Mgeni rasmi atakuwa mzinduzi mkuu wa kitabu cha muungano atakuwa na Rais Samia Suluhu, Waziri Jafo Simbachawene na Makamu Hamza Hassani wasema kitabu hicho kitasaidia kuelimisha umma kuhusu historia ya muungano tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Okay, na Chongoro naye awapa hamasa vijana chaguzi za ndani. Okay, hiyo ni Chongoro awapa hamasa vijana chaguzi za ndani. Hiyo ngazi zako la Wamachinga. Wamachinga bado inatujuza kwamba katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu kwamba Makala atoa siku 5 TANROADS TARURA kutatua tatizo mitaro ujenzi mwendo kasi Mbagala Posta na Magomeni. Okay, naam. Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tukiuza kwamba Taifa Stars na Uganda kundi moja kufuzu AFCON 2023. Tukiona hapa katika magrupu A, B, C, D mpaka grupu L ambalo unakuta Senegal, Benin, Mozambique na Rwanda. Huko grupu K napo kuna Morocco, South Africa, Zimbabwe na Liberia. Bila kusahau grupu A na huku kuna Nigeria, kuna Sierra Leone, kuna Guinea, kuna Sao Tome, Motusi. Grupu D B na kuna Burkina Faso, kuna Cape Verde, kuna Togo, kuna Itswani. Okay, bila kusahau sisi Tanzania nadhani hapa kwenye magrupu tumewekwa grupu lipi? Hapa tupo, hapa kuna grupu H nalo kuna Cote Zambia, Lesotho. Nadhani hii taarifa zote kuhusu magrupu ukizama ndani gazeti lako hili la Wamachinga upande kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani utapata hiyo taarifa zaidi. Bila kusahau sisi tupo grupu F, tuko na Nigeria, Uganda, Nigeria na Tanzania. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tuliyoleta siku ya leo, siku ya Alhamisi kabisa, ikiwa leo ni mfungo wa 19 tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.